Karibu katika episode ya 7 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 6, basi hakikisha unagusa hicho kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia maskini mwako, na kama bado hujagusa alama ya kusubscribe fanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Bidada Maxoi baada ya kushauriwa na Mwamba Lee, moja kwa moja akawa ametimba katika eneo la apartment ambako Mwamba Kim alikuwa akipatikanika, na siku ya leo anataka kumweleza ukweli kwamba anampenda, lakini alipofika tu mlangoni kuna mlinzi ambaye alikuwa amempokea, japokuwa bidada hakuwa anamuelewa sana huyu mlinzi. Ikasikika sauti ya mlinzi mwingine katika eneo hili akiwa anauliza, wewe ni nani? Jamaa akajitambulisha kwamba mimi ni mlinzi mpya ambaye nimesainiwa siku za hivi karibuni. Bidada baada ya kumsikia tu jamaa akawa amegundua kwamba jamaa alikuwa anadanganya, kwa hiyo jamaa sio mlinzi, akapata shaka na kuanza kurudisha gari nyuma. Lakini pia huyu mlinzi baada ya kumtazama tu bidada, kumbukumbu za zamani zikawa zinarudi kwamba bidada aliwahi kuigiza na kujifanya kuwa yeye ndio mpenzi wa yule mwamba anayefahamika kama Kim. Lakini bidada pia Maxoi akawa amekumbuka kwamba huyu jamaa aliweza kukutana naye hatua za awali kabisa alipokuwa akiingia katika mji huu, akawa amemkumbuka vizuri, huyu ni adui wa mwamba Kim. Lakini pia upande wa mwamba Kim, baada ya kuwasiliana na bidada na ghafla mawasiliano kuweza kukatika, akawa ameshtukia kwamba bidada lazima atakuwa yuko katika shida. Moja kwa moja akawa anashuka ghorofani na kumfuata huko mlinzi, lakini ghafla tu kuna mtu akawa amemvuta, kwa mwingine bali ni bidada Maxoi. Akamshikilia vyema mwamba Kim na huku akiwa amemkumbatia kwa karibu zaidi akitaka asiweze kusogeza hata hatua moja. Na ni kweli kabisa kakake na mwamba Choi Yang alikuwa ametimba katika mitaa hiyo anawatafuta, lakini ghafla tu akawa ameshtuliwa na mlinzi, na hii ikawa kama pona pona yao kutokea katika hatari. Moja kwa moja bana wakawa wanatoka katika eneo hilo na kisha wakawa wameelekea katika eneo la apartment nyingine kabisa. Mwamba siku ya leo akaamua kumwelezea bidada Maxoi juu ya historia yake pana ya mapenzi. Akaanza kumwambia kwamba nimewahi kumpenda sana yule mwanamke kwa kipindi kirefu sana na tulikuwa tumejuana kwa zamani sana, lakini mara tu nilivyoweza kumaliza shule ya sekondari na kuingia chuo, yule mwanamke tabia yake ilianza kubadilika sana. Alikuwa hapendi kabisa mahusiano ya mbali, na wakati mwingi alikuwa akinifuata na kunilinda kila sehemu ninapoelekea. Alikuwa yuko tayari kusafiri umbali mrefu ili aje kunitembelea. Alikuwa anatamani nipokee simu zake hata nikiwa darasani, kitu ambacho kikawa kinasababisha magomvi sana juu yetu, na kila wakati tulikuwa tukigombana juu ya masuala hayo ya mawasiliano na mahusiano haya ya mbali. Siku zilivyozidi kwenda, nikaona kabisa siwezi kuvumilia aina hii ya ujinga. Moja kwa moja nikawa nimeachana naye. Upande wa bidada aliamini kwamba mwamba alikuwa na msichana mwingine, akamwambia kwamba siwezi nikaishi bila wewe, na kama ukiwa na msichana mwingine basi mimi nitakwenda kujiua. Mwamba akasema kwamba kama unataka kujiua basi unaweza ukajiua, lakini mimi sina mahusiano mengine. Bidada alichukua kipande cha chupa na moja kwa moja akawa amejikata katika eneo la mkono. Nikarudi kwa haraka kisha nikaenda kumsaidia. Baada ya hapo nikamwambia kwamba asithubutu kufanya ujinga huo tena, lakini bidada akasema kwamba bila mimi atakwenda kujiua. Hatua za mwishoni nilikasirika sana kwa sababu kila wakati nilikuwa nikimsaidia bidada na alikuwa anang'aniza kwamba anataka kujiua. Hatua ya mwisho mimi nikamwambia kuwa kama unataka kujiua basi unaweza ukajiua. Nikawa nimemwacha na kuondoka zangu wakati huo. Siku ya kesho yake mwamba moja kwa moja alikuja kuchukuliwa na polisi kutokea katika maeneo ya shule. Hakuamini macho yake, eti taarifa ni kwamba bidada alikuwa amekufa, lakini ye akakiri wazi kwamba yeye ndio ameweza kusababisha kifo hicho. Lakini kesho yake mama yake na Kim alifika katika maeneo hayo ya gereza na kisha akamwambia mwamba, hutakiwi kabisa kukiri wazi kama kweli uliweza kufanya mauaji, kwa sababu mimi naingia katika uwanja wa siasa na itaniharibia sana jambo hilo, unatakiwa kukataa. Na kuanzia hapo ndipo nilipoanza kukataa. Kwa hiyo basi kuanzia siku ile hatujawahi kugundua wapi ni mwili wa bidada ulipokuwa umeelekea. Kiufupi mpaka hii leo tuliwahi kuziona ndala zake tu bidada kwamba zilikuwa zimetapakaa damu, lakini hatukuwahi kujua ni wapi bidada alikokuwa ameelekea ama wapi alikokuwa amefia. Lakini bado najutia kwa sababu ya yale maneno ambayo nilikuwa nimeyatamka siku ile. Kama nisingekuwa nimeyazungumza huenda bidada asingefikiria kujiua. Lakini bidada Maxoi akamshauri mwamba na kumwambia kwamba hutakiwi kujiumiza kabisa katika maisha yako kwa sababu wewe haukuweza kumuua huyo bidada hata kidogo. Mwamba akamshukuru sana Maxoi kuingia katika upande wake, akisimulia kutoka ile siku ya kwanza walipokuwa wamekutana, na akamwambia kwamba nashukuru katika yote. Lakini bidada akawa anataka kuondoka na kusema kwamba anataka jirani sana nawe katika chumba cha jirani. Mwamba akamvuta bidada Maxoi na kumwambia kuwa anataka ubakie na mimi kwa sababu huwezi ukajua labda Choi Yang yuko jirani na ana mpango wa kuzuru. Mwamba akampeleka bidada chumbani huku akiwa amemvisha jezi ya ile timu ambayo mwamba anaishabikia, na kisha akamwambia kwamba mimi nitalala katika sofa. Basi mwamba akawa amelala katika sofa. Bidada alikuwa anatabasamu usiku mzima. Bidada chumbani kwa mwamba akawa anakosa kabisa usingizi. Mwisho wa siku akamwambia jamaa kwamba anahitaji twende kaangalie soka kwa sababu siku ya leo kuna mechi. Mwamba akampeleka katika chumba chake cha siri ambacho jamaa huwa anatumiaga kuangalizia movie. Kulikuwa na bonge la skrini kubwa kweli kweli. Bidada akawa anashangaa kuona kwamba da, mwamba anatumia maisha yake vizuri kweli kweli na ana pesa mingi. Na bidada akamtolea mwamba Kimu mfano mzuri kabisa kutokea katika michezo, akisema kwamba mchezo wa mpira haunaga uongo, ni mchezo ambao mnachokitazama ndicho hivyo hivyo kilivyo. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba maisha yako Kim ndivyo yalivyo, ni kama mchezo wa mpira, haunaga uongo kabisa. Kesho yake Choi Yang moja kwa moja anaendeleza na operation yake ya kumtafuta mwamba Kim. Kumbuka kwamba hamjui kwa jina la Kim, anamjua kwa jina jingine tofauti. Na jina la Kim sio jina lake halisia, ni jina ambalo mwamba aliamua kujipa ili asiweze kugundulikana na watu wasiweze kumjua kupitia jina hilo, na ndio maana kuna wakati alikuwa anavaa mpaka kinyago. Sasa hii bana ikaanza kumpa mashaka jamaa, kwa sababu bidada Maxoi amewahi kujitambulisha kwamba yeye ni msichana wa yule jamaa. Kwa hiyo popote ambapo Maxoi anakuwepo, bila shaka yule mwamba atakuwepo pia. Sasa mwamba Choi Yang katika harakati za kuendelea kufanya uchunguzi akaja kugundua kwamba bidada Maxoi anakuaga jirani na mtu mmoja ambaye anafahamika kama Kim Dayon. Huyu jamaa bila shaka huenda ndo atakopo huyo huyo ambaye anamtafutaga Amebadilisha jina. Kumbuka kwamba bidada Maxoi anamiliki mgahawa mmoja mdogo sana, na huo mgahawa ndio anatumia kukutana na wateja wake wanaotaka kujua mambo ya kweli ama ya uongo. Lakini siku ya leo mamake alikuwa ametimba katika maeneo haya ya mgahawa na akagundua kwamba mtoto wake alikuwa hayupo mpaka dakika hii ya asubuhi hajafungua. Kumbe bidada mapema na alfajiri alikuwa akimtazama Mwamba Kim namna gani Mwamba anavyoonekana bonge la handsome. Sasa ile katika harakati za kuendelea kumtazama tazama akajikuta tu amekanyaga remote na moja kwa moja TV ikawa imejiwasha. Baada ya kujiwasha tu ikaonekanika kuwa kuna picha za kempu katika TV. Na Mwamba Kim hakutaka kabisa kupoteza muda, moja kwa moja akamchukua bidada na kumpeleka katika maeneo maalum kabisa kwa ajili ya kutengeneza makempo. Wakatengeneza makempo kutoka mishale ya asubuhi mpaka ilipofika jioni, wakawa wamechoka sana. Wakawasha taa katika kempu yao na moja kwa moja zile taa zilikuwa very romantic. Moja kwa moja Mwamba akawa amemkumbatia bidada na kuanza kumkiss. Wakati huo bidada alikuwa ameeleza mengi sana akisema kwamba hii ni kisi yangu ya kwanza kwa mtu ninayempenda. Upande wa pili Mwamba Choyang alikuwa busy kweli kweli kumtafuta Kim na huku akiulizia kwa waandishi wa habari mbalimbali, lakini baadhi ya waandishi walikuwa wakimwambia kwamba ana ujirani wa karibu sana na bidada anayefahamika kama Siang. Kama ukifanikiwa kumpata Siang basi huenda utampata Kim. Mwamba Choyang hakutaka kabisa kupoteza muda, akatimba katika baa ambayo bidada Siang alikuwa akitumbuiza nyakati hizo za jioni, akiupooza huzuni wake wa moyo baada ya kutengwa na Mwamba Kim. Basi wakati huo alikuwa ajui kwamba anafuatiliwa na Choyang. Mwisho wa siku akawa ametekwa. Akamlazimisha kwamba ampigie Kim wapi ambapo yupo au ampigie kwamba amfuate hapa alipo, lakini bidada akawa amekataa na kusema kwamba siwezi nikamuingiza Kim katika matatizo. Lakini mwisho wa siku jamaa akatumia nguvu na kutoa ile fingerprint katika maeneo ya simu ya bidada, kisha akawa amempigia Mwamba. Jamaa akiwa amelala kwenye sofa akawa amepokea simu ya bidada Siang. Baada tu ya Mwamba kupokea simu akasikia sauti ikisema kwamba uko wapi adui yangu wa muda mrefu. Jamaa hakutaka kabisa kupoteza muda, haraka sana akawa ameondoka na kuelekea katika eneo ambalo alikuwa amepanga kukutana, akijua kwamba bidada Siang yuko katika hatari. Mwamba kumuona tu ile Mwamba Kim haraka sana akaanza kumshambulia na kumpiga kweli kweli, kisha akamwambia kwamba nitakupiga siku ya leo, nitakwenda kukutupia katika bahari ili mamako akutafute na aliye kilio ambacho kitakuwa hakina mwisho. Mwamba alimwambia Choyang kwamba sikuweza kumuua mdogo wako hata kidogo. Zaidi zaidi ni kwamba niliweza kumuokoa kutoka alipokuwa anataka kujiua kwa hatua ya awali. Mwisho wa siku akawa ameforce kwenda kujiua na sijui kama mpaka leo amekufa au la. Baada ya kuyazungumza tu hayo, Kim akawa anaondoka, lakini hii kitu ilimkela sana Choyang, akawa amechomoa kisu chake na anakwenda kumchoma Mwamba, lakini kabla hajafanya tukio hilo akaja Lee yule afande na kuweza kumsaidia. Hasa swali ni kwamba ilikuwaje kwaje mpaka huyu Lee akagundua kwamba jamaa alikuwepo huku na Choyang na alikuwa anataka kuuliwa. Ukweli ni kwamba Mwamba alikuwa amepokea taarifa kutokea kwa Choyang kwamba kuna mtu ambaye alikuwa amefanya mauaji siku za nyuma kidogo, na jamaa alikwenda kituo cha polisi na kutoa ripoti kamili akihitaji Kim aweze kukamatwa. Sasa yule afande Lee kwenda kuitazama ile picha akagundua kwamba kumbe Kim ndio alikuwa amehusishwa na yale mauaji. Sasa kama afisa wa polisi ni lazima aweze kumkamata Kim kwa ajili ya mahojiano. Na wakati huo huo wa usiku moja kwa moja akawa ametimba katika ile apartment ambayo Mwamba Kim anaishi. Ndio akagundua kwamba Kim alikuwa akitoka katika zile nyakati za usiku. Akaendelea kumfuatilia mpaka kufikia katika eneo lile ambalo alikuwa ameitwa na Mwamba Choyang. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba Lee hakumsaidia Mwamba Kim bali alikuja kumkamata na akatimiza jukumu lake kama ilivyopaswa kulifanya. Lakini bado Mwamba Choyang alikuwa na dhamira kamili kabisa ya kuweza kumwangamiza huyu Mwamba Kim. Akawa anachukua kisu chake bado anataka kwenda kumchoma, lakini Mwamba yule afande Lee akaweza kumsaidia tena kwa mara nyingine jamaa, na akawa anataka kumkamata huyu Choyang. Ila alipokuwa anamfukuzia Choyang lengo aweze kumkamata, kwa kitu cha ajabu kabisa ikaonekana kwamba Kim eti akaja kumsaidia tena Choyang. Choyang akafanikiwa kukimbia. Na afande Lee akamuuliza Mwamba Kim kwamba hicho unachokifanya ni kwamba bidada Maxoi anafahamu kila kitu ambacho unakifanya. Mwamba Kim akafunguka wazi akisema kwamba anajua kila kitu kinachoendelea na hafahamu kabisa kwamba mimi naweza nikafanya matukio ya mauaji, na ananiamini kwamba siwezi nikafanya matukio ya mauaji, na kweli kabisa sikuweza kufanya matukio ya mauaji. Lee akasema kwamba kama bidada ameshaanza kuingia katika michongo hiyo, kama lolote itakuja kumtokea Maxoi, basi nakuahidi kwamba mimi mwenyewe kwa mikono yangu nitakwenda kukuua wewe hapo. Mwamba Kim akamwambia jamaa Lee na kumwambia kwamba swala la kuilinda furaha ya bidada liko katika mikono yangu, alafu nitamlinda kwa sababu ya mimi mwenyewe kumpenda, sio kwa sababu wewe umeniambia nimlinde. Baada ya kuyasema hayo, Mwamba Kim akawa anaondoka katika eneo lile. Basi bana, upande wa pili tunaonyeshwa Choyang baada ya kukimbia kwa umbali mrefu sana, leo akawa anawafikiria ni kwa nini Kim aliweza kunisaidia na kunifanya nitoroke katika eneo lile. Mwamba akawa anakumbuka mbali kwamba dada yake alikuwa akipambana sana kutafuta pesa ili lengo aende kusoma chuo ambacho Mwamba Kim alikuwa akikisoma, lakini kwa bahati mbaya sana baba yao ambaye alikuwa ni mcheza kamari akawa ameiba pesa za bidada, hivyo akamfelisha bidada kwenda kusoma chuo. Hasa huku upande wa pili bana, Mwamba Kim alikuwa ametimba nyakati za usiku sana katika nyumba yake. Kwa mapema na alfajiri bidada kama kawaida anakuja kumjulia hali. Mwamba akawa amevalia ile maski yake kama kawaida, akiwa anahofia kwamba bidada asije akaona yale majeraha aliyokuwa amesababishiwa siku ya jana. Lakini bidada kadri anavyozidi kujieleza huku akiwa amemwandalia chakula, akatamani kuongea na jamaa, lakini jamaa hakuonesha kabisa interest ya kutaka kuzungumza na bidada. Wakati huo bidada akawa anamuuliza una changamoto gani? Jamaa akaamua kuvua ile maski na kumuonesha bidada jeraha aliyokuwa amelipata siku ya jana. Kile akamweleza bidada Maxwell kwamba sikuwapigia polisi juu ya tukio lote, lakini ajabu ni kwamba wale polisi walikuwa wametimba katika eneo langu la tukio na kunisaidia. Lakini bidada moja kwa moja akawa amegundua kwamba lazima Lee anamfuatilia sana. Kama ameweza kugundua kwamba jamaa alikuwa katika matatizo, basi lazima mtu huyu huwa ana mtindo wa kumfuatilia katika maisha yake. Basi bidada akawa amepata jibu nini atakachokwenda kukifanya. Tukutane katika episode ya 8 ya recap yetu. Kumbuka kwamba una nafasi ya kugusa alama ya kusubscribe na alama ya kengele. Kumbuka kwamba kwa kufanya hivyo basi tamthilia yote inapokuwa imetoka basi unakuwa wa kwanza kuipata. Nikumbushe tu kwamba kila tunapofikisha like 100 basi tunatoa episode ya mbele yake. Karibuni sana.